Ndugu, ndani yako wakati unaumbwa, Mungu aliweka vitu vikubwa ndani yako. Jambo la kwanza Mungu aliloweka ndani yako, ameweka uwezo. Kuna uwezo mkubwa ndani yako, na uwezo huo hakuna mwingine anao isipokuwa wewe peke yako. So kwa maana hiyo kuna uwezo ndani yako. Ndio maana ulipokuwa mtoto mdogo ulikuwa na uwezo wa kuchonga, kutengeneza ng'ombe kwa udongo wa mfinyanzi. Hiyo inadhihirisha wewe ni creativity, wewe ni creator, you can create anything. Wewe ni muumbaji, unaweza ukaumba kwa sababu umewekewa uwezo ndani. Lakini si hilo tu, ndani yako kuna neema. Geukie jirani, mwambie jirani yako una neema kubwa ya Mungu. Tatizo unajisahau sana. Hebu ongea kwa sauti, nini mnanikwaza? Semeni kwa sauti, mwambie jirani una neema kubwa ndani yako. Tatizo unajisahau sana. Kuna watu wana neema lakini shida wanafanyaje? Wanajisahau. Na mimi nakuombea usijisahau kwa jina la Yesu kuanzia leo. Ndani una neema kubwa sana. Si neema tu, ndani yako umebeba kusudi. Kusudi la kimungu ili kuweka alama duniani. Rafiki yangu, ndugu yangu ulioko hapa, una kusudi. Haujaja kuzurura duniani, wewe sio mzururaji duniani. Umekuja kuweka alama. Na mimi ni maombi yangu kwa Yesu ya kwamba kabla hujaondoka duniani, alama yako itakuwa imewekwa kwa jina la Yesu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Amen. Na nikwambie siku ya kwanza kwanza pale ya kwambia ili neema iliyomo ndani yako, uwezo uliomo ndani yako ili udhihirike, kuna gharama lazima ulipe. Gharama ya kwanza lazima ulipe gharama ya kuomba kwa muda mrefu. Sijajua kama watu wameanza kuomba kwa muda mrefu. Please, anza kuomba kwa muda mrefu ili madude makubwa yaliyomo ndani yako yainuke, majitu makubwa ndani yako yaanze kufanya kazi. Lipa gharama hii ya kuomba kwa muda nini? Mrefu. Omba masaa 2, omba masaa 3. Wewe kama ni mzee wa kanisa, masaa 3 ni haki yako. Angalau umechoka sana masaa 3. Ukiwa na neema kama mchungaji wangu hapa na dada yangu Stella, angalau umefeli kabisa kwa siku masaa 3 kwa sababu ya kile ulichokibeba. Geukie tena jirani, mwambie maombi ya nusu saa ni ya Sunday school.
Maombi ya nusu saa ni ya Sunday school.
Hajakuelewa vizuri, hadi mwambie haya ni maombi ya watoto wa Sunday school. Wapendwa wa Yesu asifiwe sana. Sisi ambao angalau tumekuwa kuwa maombi ya nusu saa tumewachia watoto wa Sunday school, lakini sisi watu wazima angalau masaa 2 kwa siku. Na mimi nakusihi kwa jina la Yesu, anza kufanya hayo maombi ya masaa 2 kwa siku ndani ya miezi 2, kuna makubwa yatatokea yasiyokuwa ya kawaida. Ongeza amen. Lakini jambo la pili ya kufundisha, ili vitu vilivyomo ndani yako viinuke, naongea mara wengine sikuwaona, ni sura ngeni nimeziona leo. Roho, ili kitu kilichomo ndani yako, hiyo neema iliyomo ndani yako inuke. Jambo la pili, uwe mtu mtoaji, uwe unatoa sadaka vizuri kwa Mungu, uwe unatoa mafungu ya kumi kwa uaminifu. Usiibe fungu la kumi, litakufunga. Sawa eh? Toa kwa uaminifu, uwe mtoaji mzuri. Na niwaambieni, katika utawala wa Mungu tunatoa, na utawala wa shetani nao wanatoaga. Hakuna mchawi anayepandishwa cheo bila kutoa, hayupo. Kama unatamani Mungu akupandishe, lipa gharama ya kuwa mtoaji. Jiwekee kabisa kwamba mimi sadaka ya Jumapili piga uagaragaza haitapungua shilingi ngapi kwa Jumapili. Jiwekee utaratibu huo. Jiwekee utaratibu wa kutoa sadaka za Jumatano, sadaka za Ijumaa, sadaka zingine za shukurani. Muda mwingine tumekaa miezi 6, kwa mfano sasa tuko katikati ya mwaka, tangu mwezi wa kwanza mpaka leo tumevuka nusu mwaka. Mtu anajitambua lazima atatoa sadaka yake ya shukrani kwa miezi 6. Amen.
Ni gharama lazima uilipe ili majitu yaliyomo ndani yako, ule uwezo uliomo ndani yako uonekane. Lipa hiyo gharama. Namba tatu tukazungumza ili gharama vitu vilivyomo ndani yako vionekane na matokeo yaonekane. Lipa gharama ya kumheshimu, kumthamini na kumhudumia kuhani wako. Kanisa hili limepewa kuhani mwanamke. Mshukuruni Mungu sana.
Amen.
Tena amewapa mchungaji tayari umri wake ni mkubwa kuliko mimi. Mimi nimekuwa kuhani bado kijana mdogo sana. Kipindi naanza kanisa pale Nzela, ninahubiri, Wasukuma wanaokoka, wanasema hii umehubiri kabisa, lakini ulenye hata sasa. Ikawa ni kazi ngumu, lakini bado kwa ujana ule ule na ujanja huo huo bado kanisa liliongezeka kutoka watu wawili na mke wangu mpaka tukafikia mamia washirika. So una kuhani, muheshimu kuhani wako. Anapokukaribia sema asante Yesu, umeamua kuniponya. Anapokubariki sema Yesu asante, umeamua kunibariki, kwa sababu yeye amesimama badala ya nani? Ya Mungu. Anapokunywa soda yako ya 700 amekunywa Mungu. Ongeza namna nyingine. Yes. Unapompelekea boga, umeitoa shambani ile boga ukalipeleka kwa mchungaji, mchungaji, nimekuletea boga nyumbani. Ukifunga maombi, fungulia boga hili hapa. Akisema neno moja, Mungu akubariki. Ardhi inasikia hilo neno, anga inasikia hilo neno, hali ya hewa inasikia hilo neno, na watu wanasikia. Kwa maana hiyo lazima ubarikiwe tu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tena ukasema amina mpaka unyonge, sema tena amina. Kwa maana hiyo mtunze mchungaji wako, mheshimu mchungaji wako. Na juzi nilikemea kemea kidogo niweke sawa. Sio umeleta tena mboga wewe ndio unataka kuichemsha uanze kula tena mwenyewe. Marufuku. Ndio ukija mwambie jirani kula kwa mchungaji bila mpangilio ni kosa. Umemwona mchungaji amekuja amebeba mkoba, ubebe huo mkoba, weka hapo mbele. Uwe ni mwanaume uwe ni mwanamke, beba. Hiyo ni baraka. Basi sikia mna upande huu hapa. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Fanya hivyo, mheshimu, tunze. Arona akwambia utashangaa neema iliyomo ndani yako inainuka. Na jambo jingine la jana hapo tukaliongea kwamba ili Mungu ainue neema iliyomo ndani yako, vipawa vilivyomo ndani yako, lipa gharama ya kumtumikia Mungu, tumika.
Amen.
Na tunatumika kwa mioyo yetu yote. Na maeneo ya kumtumikia Mungu, tunamtumikia Mungu kwa taaluma zetu, kwa ujuzi wetu, kwa maarifa yetu, haya, kwa nguvu zetu, kwa mali zetu na kadhalika. Tumikie Mungu. Siku zingine njoo hapo, wewe ni mwanaume, acha cheo chako nyumbani cha wanaume, deki kanisa lote. Haumdekii mtu, unamdekia Mungu. Na Mungu atakubariki kweli kweli.
Amen.
Kipindi nasoma Dodoma, kuna mzee mmoja alikuwa nafasi kubwa sana jeshini, nafasi kubwa sana jeshini. Nikawa nashangaa kila Jumamosi mzee wa watu anakuja na escort ya wanajeshi mpaka pale kanisa la chuo. Akifika pale anashushwa mzee wa watu. Ukiona mtu anasindikizwa na escort ya wanajeshi, hiyo sio mwanajeshi wa kawaida. Akawa na kazi ya kupanga viti Jumamosi. Mzee anayekuja kanisani kwa ving'ola vya jeshi, lakini Jumamosi anakuja kudeki. Niko nashangaa. Na mimi nilikuwa nadeki karibu naye na kuangalia mzee, unyenyekevu wa kiasi gani huyu mzee alionao? Anadeki Jumamosi, anapanga viti, akimaliza kupanga viti, aro kitu kutokea tukio Jumamosi anadeki pale, kashangaa amekuja magari, yeye hajui kama ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya. Tukiwa kule mle kanisani anakuja kuchukuliwa kama mheshimiwa mkuu wa nini wa wilaya. Aliingia hana ukuu wa wilaya, anatoka na ukuu wa wilaya. Tumika.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Kaelimu kako ka form 4 kasikupe kiburi. Kaelimu kako ka form 6 Kasikupe kiburi ukaacha kutumika. Elimu yako ya degree isikupe kiburi ukaacha kutumika. Elimu yako ya masters, hiyo ni masters ambayo Mungu amekupa, kutumika huko pale pale, tumika. Utashangaa mambo makubwa yaliyo ndani yako yanaonekana. Mtu mmoja wa Mungu aseme amen. Hayo tuliyozungumza ni ya jana na juzi na juzi na juzi. Leo tukamalizie kipengele kimoja muhimu sana ambacho ni kikubwa sana, na baada ya kipengele hiki tutaingia kwenye mafuriko yasiyoelezeka ya nguvu za Mungu. Ili kwamba kila mmoja neema kubwa iliyomo ndani yako leo izibuke, isimame, ianze kuonekana kwa jina la Yesu. Wale ambao ndani na uwezo mkubwa, baada ya ibada hii na kuhakikishia kwa jina la Yesu, huo uwezo wako utadhihirika. Na utakuwa ni mtu mwingine wa tofauti, wa tofauti, wa tofauti, wa tofauti kabisa kwa jina la Yesu. Jambo la ngapi tunaenda? Gharama namba ngapi? Namba tano ile. Tano. Andika, lipa gharama. Namba 5, lipa gharama ya kukubali. Lipa gharama ya kukubali. Roho Mtakatifu akuingize kwenye viwango vipya. Lipa gharama ya kukubali. Lipa gharama ya kukubali. Roho Mtakatifu akuingize kwenye viwango vipya. Oh my God, lipa gharama ya kukubali Roho Mtakatifu akuingize kwenye viwango vipya. Hiyo sentensi kama umeandika vizuri, fungua kitabu pamoja nami, kitabu cha Yohana sura ile ya 20 na ule mstari wa 22. Nitakwenda kusoma Yohana 20:22. Siku zilizopita nilikuwa nafundisha sana, naomba leo nihubiri sana kwa jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema hivi: naye akiisha kusema hayo akawavuvia. Akafanyaje? Akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Naye akiisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Yohana 20:22, naomba nirudie kusoma. Naye akiisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeeni nani? Pokeeni nani? Pokeeni nani? Pokeeni nani? Pokeeni nani? Pokeeni nani? Yes. Siku ya kwanza Yesu amefufuka tu, na ile siku ya ufufuo ilikuwa ni Jumapili kama ya leo. Mariamu na wenzake wanaenda kaburini, wanakuta kaburi liko wazi. Mariamu mwenye upendo mkubwa kwa Bwana wake akaanza kulia. Analia, alipogeuka na shangaa na kuona malaika ameketi juu ya jiwe. Akamwambia, usiogope, unayemtafuta amefufuka katika wafu. Hayupo hapa, yuko kule, yuko kule kule ambako aliwaambia. Mariamu akitoka pale anaenda anakutana Yesu. Mariamu amemtambua Yesu, akasujudu mpaka kichwa yake kwenye ardhi. Anasema, Bwana wangu, Bwana wangu. Baada ya hapo akakimbia akaenda kumwambia Petro. Petro alikuwa na Yohana kijana mdogo, huyu Yohana ambaye ameandika Injili ya Yohana, ambaye ameandika pia zile nyaraka tatu, na ambaye ameandika Ufunuo, kama kijana mdogo ambaye Yesu alipokuwa akifanya huduma, kijana huyu alikuwa karibu na Yesu. Siku zingine alikuwa analala kifuani mwa Yesu. Wakaenda wawili wanakimbia kuangalia kaburi. Biblia inasema yule Yohana Akimbia mbio kuliko nani? Petro, kwa sababu ya ujana. Akafika ndani ya kaburi. Amefika kule, wanaangalia hakuna. Baadaye wakaenda kujifungia ndani ya chumba, wanawaogopa Wayahudi wasije wakawatesa. Petro asije akauawa na yeye. Wamejifungia ndani ya chumba siku ya kwanza. Hebu sema siku ya kwanza. Ile siku ya kwanza kwa wamejifungia ndani ya chumba, wamo ndani ya chumba, ghafla Yesu anawatokea ndani ya chumba. Milango amefunga, madirisha ameyafunga, wanamshangaa Yesu yumo katikati yao. Wakajiuliza maswali, ameingiaje? Yesu akawatia moyo, maana waliogopa. Akawatia moyo, akawaambia maneno mengi ya kuwatia moyo. Baada ya kuwatia moyo kwa maneno mengi, ndipo akazungumza mstari wa 22. Biblia inasema naye akiisha kusema hayo, baada ya kuyazungumza mengi, Biblia inasema akawavuvia, akawaambia pokeeni nani? Roho Mtakatifu. Hawa ni wanafunzi wakiwa wamejifungia ndani ya chumba siku ya kwanza, wanapokea nguvu ya uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kile kiwango walichokipokea kiliwawezesha kusamehe dhambi, sawasawa na Yohana 20:23, kwamba yote mtakayefungia dhambi amefungiwa na yote mtakayefungulia dhambi amefunguliwa. Kile kiwango kiliwapa neema ya kuwasamehe watu dhambi na kuwafungia watu dhambi. Kiwango kile cha uvuvio. Hiyo ni siku ya kwanza. Siku ya kwanza ikapita, siku ya pili ikapita. Maana Yesu amefufuka, alikaa duniani siku 40 baada ya kufufuka. Siku ya 40 anakutana na hao wanafunzi. Natamani mtu mmoja anaona nisikie vizuri kweli kweli. Anakutana na hao wanafunzi siku ya 40. Wale aliowavuvia siku ya kwanza, siku ya 40 anakutana nao tena. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 3. Naomba tufungue kwa haraka haraka hapo. Ni mstari tunaofuata hapo, Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na ule mstari wa 3. Siku ya 40 anakutana nao. Wow. Siku ya 40 anasema wale aliyowadhihirishia kwao ya kuwa yu hai. Kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Wakati walipokuwa wamekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Siku ya kwanza wanavuvia, wanapokea kiwango fulani. Yesu akaona kiwango hiki hakitoshi, kuna kiwango kingine kinahitajika. Anawaambia hicho kiwango lazima mlipe gharama ya kubaki Yerusalemu. Hakiingii kienyeji. Kuna kiwango cha upako hauwezi kukipata mpaka umekubali kulipa nini? Gharama. Anawaambia wale wanafunzi, msiondoke Yerusalemu, kaeni Yerusalemu, mwingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana ni kweli aliwabatiza kwa maji mengi, bali ninyi mtabatizwa katika Roho nani? Mtakatifu. Hiyo ni siku ya 40. Anaambia kuna kiwango kinahitajika kingine nje na kile ambacho tuwavuvia. Mtu mmoja aseme amen kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunaelewana watu wa Mungu eh? Haya, baada ya hapo Yesu wakati anazungumza, nisikilize vizuri. Wakati Yesu anazungumza ile awamu ya pili, anaambia msiondoke Yerusalemu. Alikuwa na wanafunzi, wale wanafunzi 11 wamemchagua na Matia wa 12, sawa eh? Na wengine ndugu na washirika wengine wakiwa watu 500. Wale 500 wakamwona Yesu anapaa kwenda juu mbinguni, wakamwona Yesu anaenda juu mbinguni, wanamuona kwa macho hivi. Na hawa 500 waliambiwa wasiondoke Yerusalemu. Lakini Matendo ya Mitume sura ya pili, mambo yanabadilika. Roho anashuka siku ya Pentekoste, wamebakia 120, 380 wameogopa kulipa nini? Gharama. Ninaomba niongee na mtu mmoja wa Mungu hapa. Ndugu zangu, tunaweza tukawa wengi hapa, Atakayekubali kulipa gharama ndiye ambaye ataingia viwango vingine. Sijui kama unanielewa. Walikuwa ni 500, lakini waliobaki siku ya mpaka siku ya Pentekoste wamebaki 120. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu, mtu wa hapa Betheli, neema ya Mungu ikishuka, uwe wa kwanza kuishika, uwe wa kwanza kulipa gharama, uwe wa kwanza kusema siondoki mpaka hiyo neema nimeshika kwa jina la Yesu. Na mtu mmoja wa Mungu aseme amina kwa damu ya Yesu. Tunaelewana watu wa Mungu? Ngoja niwafundishe kitu kimoja, watu wengi hamuelewaki. Uwepo wa Mungu unaweza ukawa mahali, lakini usipowaambia ufahamu kwamba kuna uwepo wa Mungu, ule uwepo wa Mungu hauwezi kufanya chochote kwako.
Amen.
Na hii nayo unaikuta kwa nani? Kwa Musa. Musa anachunga kondoo, kondoo wa baba mkwe anachunga kondoo, anatembea tembea, anaona kijiti kinawaka moto. Alienda akaona siku ya kwanza akaondoka. Sawa eh? Anachukulia kawaida. Siku ya pili anatembea, mbona kinaungua? Akaangalia akaondoka. Siku moja hii kuna kitu, nitageuka niyaone maono haya. Aliposema nitageuka, ndipo Mungu akasema naye, vua viatu vyako, maana mahali hapa ni patakatifu. Siku ya kwanza alipaona pa kawaida, siku ya pili alipaona pa kawaida, lakini alipoamua kugeuka, kuna kitu kikatokea. Mtu mmoja wa Mungu aseme amen. My God, Mungu anaweza akawapo mahali, Mungu anaweza akawa ameshuka na uponyaji, ameshuka na miujiza, ameshuka na maajabu, ameshuka na kila namna ya baraka, lakini usipokubali kulipa gharama ya kusema kuna kitu hapa, utaondoka hivyo hivyo kama ulivyoingia. Na leo hatuondoki hivyo hivyo kama tulivyoingia. Tunaondoka na sentensi moja tukisema, kwenye ibada ile nilimwona Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Kwenye ibada ile nimemwona Bwana akihudumia maisha yangu. Kwenye ibada ile historia yangu ilibadilika. Hebu sema amina kwa jina la Bwana. Unajua kanisa baada ya wale 120 kulipa gharama, kuna matokeo yalitokea yasiyokuwa ya kawaida. Matendo ya Mitume sura ya 2, wanajaa Roho Mtakatifu wote, wananena kwa lugha wote. Na baada ya hapo, wakati wananena, hawakunena kwa kumung'unya maneno, walitoa sauti zao mpaka watu waliokuwa majumbani wakaja kusikiliza nini kinaendelea pale. Watu waliokuwa mtaani wakaja kusikiliza nini kinaendelea pale. Wakiwa wamekusanyana vile, wengine wanajihaki, wanasema, ndugu zangu, ninyi mmelewa kwa mvinyo. Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, sisi hatujalewa kwa mvinyo, kwa maana sasa ni saa 3 asubuhi. Haya mnayoyaona ndio yale yaliyonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, ya kwamba itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, atamimina Roho wake juu ya wote wenye nini? Wenye mwili. My God. Akawahubiria wale watu, wakachoma mioyo yao, wakamgeukia Petro na mitume wengine, wanamwambia tufanyeje sasa sisi? Wakamwambia tubuni, kila mtu tubuni, mkapokea ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa, au nanyi mtapokea neema hii, nanyi mtapokea uweza huu, kama wenzenu mnaowaona watu 3,000 wanaume wakanyosha mikono. Iko namna hii, mtu anayejaa viwango vya Mungu mahali popote atakapokuwapo, lazima watu wenye dhambi waanze kugeuka, lazima watu wenye dhambi waanze kutubu wenyewe. Na ni maombi yangu wapokee vijana wa CAC hapa kanisani wenye kuhubiri Injili na watu waje wapi? Kanisani. Sio kuimbaimba kwaya tunauleti mtu wa Yesu. Leo natamani tujae nguvu ambayo itakusukuma ukahubiri. Sema amina nyingine. Iko hivi, nisikilize, nikwambie sentensi ngumu. Ukijaa roho sana, ukanena kwa lugha sana, bila kwenda kuitendea ile kazi nguvu, ile kazi ile nguvu inaondoka kimya kimya. I repeat again, nasema hivi, ukijaa nguvu sana, umenena kwa lugha mpaka umegaagaa. Kusudi la kwanza la kujaa nguvu, Sawa, ni wewe uondoke ukatafute mtu aje kwa Yesu. Usipofanya hivyo, hiyo nguvu uliyopokea inakuwa dormant, haina kazi. Panga lolote ukilinoa ukaweka ndani itapata kutu. Sawa eh? Baada ya kunolewa tunaenda kukata mapori ya watu waje kwa nani? Kwa Yesu. Itika amina. Unaelewa nini kilitokea? Sura ya 3, kanisa limeingizwa viwango vingine. Sio wale wenye nguvu ya kuvuviwa tena, sio wale ambao wanaogopa Wayahudi tena. Petro na Yohana wanaingia hekaluni saa ya kusali, wanakutana kiwete ambaye alikuwa kiwete tangu kuzaliwa kwake. Alipomwona Petro na Yohana wanaingia ndani ya hekalu, wanaomba sadaka, lakini Petro akasema, mimi sina nini fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho, kwa jina la Yesu Kristo tena wa Nazareti, simama wewe. Yule kiwete akakutana jamaa mwenye nguvu ya Mungu kweli kweli, kiwete akanyanyuka. Unaweza ukawa na upako wa kunyanyua viwete, usipojitambua huo upako hufanyi kazi. Narudia tena, unaweza kuwa na upako wa kufanya maajabu, ishara, mashangazo. Huo upako usipojitambua kama umebeba neema hiyo, sikudanganya, hiyo neema itakayoonekana. Mimi nimekuja kuuzibua ufahamu wako kwamba ndani yako kuna uwezo, ndani yako kuna neema.
Amen.
Na leo nguvu ya kuzibua vitu vikubwa vilivyomo ndani yetu, nguvu hiyo ipo hapa.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Na ikishazibuka utaanza kuona mambo ambayo ni magumu. Yanawezekana tu, yanawezekana tu. Jamani, yanawezekana tu watu wa Betheli. Yanawezekana tu. Yanawezekana, yanawezekana. Petro, muujiza mmoja ukatokea, wakiweza kufanyaje? Kusimama. Naomba nikufundishe kitu kingine. Ule upako aliopokea Petro, hapa niongee pole pole. Ule upako aliopokea Petro, Matendo ya Mitume sura ya 2, ulimwezesha kuinua kiwete huyo mmoja. Levo yake ile siku ilikomea kunyanyua kiwete huyo mmoja. Baadaye wakamatwa Petro na Yohana gerezani. Asubuhi yake wakatolewa, wakazuiliwa siku mbili kwa habari ya jina la Yesu. Petro anawauliza, ni vyema kuwasikiza ninyi au kumsikiza Mungu? Amweni wenyewe. Sawa eh? Wakatafuta sababu ya kuwafanya wawapige, ikashindikana, wakawaachilia. Matendo ya Mitume sura ya 4 hiyo. Sura ya 4 hiyo hiyo. Petro anarudi kwa kanisa. Nisikilize kwa jina la Yesu. Usikie kidini sana hapa ndani. Maana leo hii kinachotuua watu wengi wa Mungu ni udini. Ni kweli ni Pentekoste, lakini nimeshabalia Pentekoste imekuwa udini. Naomba udini ufe kwa jina la Yesu, tumsikie Mungu mwenyewe.
Amen.
Petro amerudi Matendo ya Mitume sura ile ya 4, anarudi kuambia wenzao kwamba ndugu zangu, tulipokuwa tunaenda kuhubiri, tumeingia mle hekaluni, tumekutana kiwete, huyo kiwete tumemwombea amepona, tumekamatwa, tuombe jamani. Wakaamsha maombi, wakaanza kuomba, e Mola, wewe ndiye Mungu. Sawa eh? Hai, wakaomba, wakaomba, walipoomba Roho wa Bwana akashuka. Biblia inasema mahali pale, yaani ule ujazi ulikuwa ni wa kiwango kingine. Ule wa sura ya Matendo ya Mitume sura ya 2 walikomea kuona ndimi za moto na upepo, lakini sura ya 4 mstari wa 31, mahali pale walipojaa pakatikisika, kwamba nguvu imeshuka, sio kama hii, hii ni nyingine, mpaka ardhi inatikisika. Na ile ardhi ilipotikisika, walipokea nguvu isiyoelezeka. Walipokea upako usiokuwa wa kawaida ambao ulimwezesha Petro baada ya Matendo ya Mitume sura ya 4, sawa eh? Matendo ya Mitume sura ile sura ya 5, sura ya 5 anatenda miujiza isiyokuwa ya kawaida mpaka Chake tu kinaponya wagonjwa. Yaani level aliyoingizwa sio ile level ya Matendo ya Mitume sura ya pili, ameingizwa level nyingine, na hii ilitokana na ile tukio la kukamatwa. Iko hivi, mara nyingi Mungu akitaka kupandisha viwango huwa anaandaa tukio, laweza kuwa tukio jema au tukio baya. Sometimes Mungu anapotaka kupandisha viwango anaweza akaandaa tukio, tukio likawa jema kwako au likawa baya kwako. Uwe tayari kujua hili tukio limeletwa kunipandisha viwango, au tukio limekuja hili kunipeleka level zingine. Lile tukio la Petro kuwekwa ndani ya gereza ilisababisha waombe kwa pamoja mpaka pale pakatikisika, na muujiza ikawa haihesabiki. Watu wanaokoka idadi yao haihesabiki, watu wanafunguliwa idadi yao ni kubwa. Jamani, hicho kiwango mimi nakitaka, cha kiwango ambacho ukiwa mahali popote, kabla hujazungumza, hali ya hewa ibadilike.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu. Sura ya 5 Matendo ya Mitume unaona mambo mengi yanatokea. Sura ya 6 kanisa limeshakuwa kubwa, wanabidi wachague mashemasi. Sura ya 7 atokea shemasi mmoja aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, anaitwa nani? Stefano. Huyo anapiga injili mpaka wanampiga mawe. Alipopigwa mawe shemasi mkuu, kuna shemasi msaidizi anaitwa Filipo, akasema zamu yangu imekaribia, akakimbilia Samaria. Amefika shemasi, hana cheti cha uchungaji wala cheti cha uzee wa kanisa, yeye ni shemasi tu. Ameingia Samaria akaanza kuhubiri, na Samaria ikamsikiliza, na miujiza ikatokea, na maajabu yakatokea. Na mimi nakuombea wewe dada ambaye umekomea la saba, umekomea form 4, uko mahali hapa, Yesu anaweza kukutumia. Oh my God. Akatumiwa Filipo kwa kiwango kisichoelezeka, alitenda miujiza pale kafikia hatua Mungu akampa na lift ya Roho Mtakatifu. Yaani alinyakuliwa akaisee. Jamani, tumtake Roho Mtakatifu sana.
Amen.
Tumtake Roho Mtakatifu sana. Alipokea kiwango kisicho cha kawaida. Sasa naomba andike sentensi hapa. Matokeo ya kuingia viwango vipya. Matokeo ya kuingia viwango vipya. Unapoingizwa viwango vipya, matokeo yake ni nini? Unapoingizwa viwango vipya, matokeo yake ni haya yafuatayo. Namba moja. Namba moja, unakuwa na mamlaka yote katika ulimwengu wa roho na hauzuiliwi na mamlaka yeyote ya giza. Unapoingizwa viwango vipya, unakuwa na mamlaka yote. Unakuwa na mamlaka yote katika ulimwengu wa roho. Unakuwa na mamlaka yote katika ulimwengu wa roho na hauzuiliwi na mamlaka yoyote ya giza. Unakuwa na mamlaka yote katika ulimwengu wa roho na hauzuiliwi na mamlaka yeyote ya giza. Umeandika vizuri hiyo sentence? Unakuwa na mamlaka yote katika ulimwengu wa roho na hauzuiliwi na mamlaka yoyote. Kanisa zuri la Bethel, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapomruhusu Roho Mtakatifu akuingize viwango vingine, si atazikua hizo neema, uwezo na mambo mengine. Haikomei hivyo tu, utapokea na mamlaka. Mamlaka. Na hii sio mamlaka ndogo, ni mamlaka yote. Na hii mamlaka inakuwa haizuiliwi na mamlaka yoyote ya giza. Maana yake hii hapa, ukipokea kiwango chochote, kiwango kikubwa cha ujazo, ukaingizwa viwango vingine, hiyo mamlaka ikiingia ndani yako, hata kama una ndugu yako ni mganga wa kienyeji, ukienda kumtembelea tu hivi, yaani kama unasema kwa jina la Yesu, matunguli yote yanaanza kucheza na kuungua kimoja baada ya kingine, kuwapo kwako tu, kwa sababu ya mamlaka ulionayo.
Nitolee mfano. Leo akiwa anakuja rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Kahama, akiwa amefika labda pale Tinde, hili barabara inakuwa liko wazi, hakuna pikipiki inayopita. Kwa nini? Anayepita ni mwenye mamlaka kubwa ya nchi. Sawa? Kama unataka kujua kama mamlaka ni kubwa, wewe jichanganye, uingie barabarani, ndio utaelewa. So sisi tuliookoka, ukiingizwa viwango vingine, unakuwa na mamlaka yote katika ulimwengu wa roho, na hakuna mamlaka yeyote ya giza. Kama kwenu kuna uchawi uchawi, kwa vile wewe ni mmoja umeokoka, wewe ni sababu ya kuharibu nguvu zote za giza. Sio zinataka zinaharibika, hazitaki zinaharibika, kwa sababu mwenye mamlaka amesimama katika zamu yake. Sawa, watu wa Mungu, tamani uingie viwango vingine na roho, utakuwa na mamlaka yote, na useme amina.
Amen.
Namba mbili, unakuwa na uwezo mkubwa kuisikia sauti ya Mungu kirahisi. Unakuwa na uwezo mkubwa wa kuisikia sauti ya Mungu kirahisi. Unakuwa na uwezo mkubwa wa kuisikia sauti ya Mungu kirahisi. My God. Mtu mmoja aseme amen kwa jina la Yesu.
Amen.
Nikwambie kitu kimoja ujue kwamba Roho wa Bwana yuko hapa. Nisikilize. Kuna mmoja yuko hapa ibadani. Niangalie hapa, niangalie hapa vizuri. Niandike hata kwa kuandika, niangalie vizuri. Kuna mmoja yuko hapa ibadani. Ana kakichomi kamemkamata hapa hivi. Hapa. Huu si mguu wa kulia. Hapa hivi kanabana kabisa. Nyosha mkono bora. Usiogope. Una kakichomi kamekubana hapa hivi kwa nguvu zote. Hapa hivi kwa nguvu zote. Uliyebana hicho kichomi, nyosha mkono wako juu nikuone. Kuogopa kwako ni shida yako mwenyewe. Usiogope. Kuna kichomi kimekubana kwa nguvu kinakutesa kwa muda mrefu. Kiko upande huu hapa. Huu ni mguu wa kulia. Si ndio hivyo? Kiko hapa. Nyosha mkono wako juu. Basi wewe uendelee kuteseka nacho. Mara ya mwisho, nyosha mkono wako juu, kinakusumbua sana upande huu. Upande huu hapa. Watumishi wa Yesu, ogopa. Siku moja hata nilikuwa naambia kuna wewe umeenda kwa mtume na nabii kuwekewa mkono, utakuwa na changamoto. Sikiliza, unapoingizwa viwango vipya na Roho Mtakatifu, unakuwa na uwezo mkubwa wa kusikia sauti ya Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Yaani sauti ya Mungu kwako inakuwa sio tatizo kubwa. Yaani inakuwa kuisikia sauti ya Mungu ni kirahisi sana. Tuko pamoja watu wa Mungu? Yaani inakuwa ni rahisi sana kuisikia sauti ya Mungu. Maana hii kiwango kipya kinakupa uwezo mkubwa wa kuisikia sauti ya Mungu. Unapobakia umedumaa, hauna kiwango kipya, hata sauti ya Mungu inakuwa ni nzito kuisikia. Tamani kiwango kipya kwa jina la Yesu.
Amen.
Tupo pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Namba tatu, tukimbie kimbie hapa. Namba tatu, mwamini anakuwa na kasi ya kimungu kwenye kila kitu. Mwamini anakuwa na kasi ya kimungu kwenye kila kitu. Mwamini anakuwa na kasi ya kimungu kwenye kila kitu. Kiwango kipya kina kasi mpya. Inaitwa divine speed. Alo, unapoingizwa kiwango kipya unapewa na kasi mpya. Kila kiwango kina kasi yake. Nisikilize nikwambie, mtu wa Mungu. Tunayaona magari haya yanapita barabarani. Kila gari kwa kadri ya kiwango cha injini yake ndio kasi yake inavyokuwa. Unaweza kuwa umeendesha gari kama ndio mnayotumia hapo IST, umekimbia una spidi ya 140, unashangaa mwenzako anakupita kama umeketi, anakimbia kwa sababu Injini yake kiwango chake ni kikubwa. Kiwango chako cha nguvu ndicho kitaamua kasi yako kwenye mambo ya kimungu.
Amen.
Kama kiwango ni kidogo, kasi ni ndogo. Ukimwona mtu anaambia ibadani mpaka unamsukuma, unamsukuma, shida kasi yake katika ulimwengu wa roho ni ndogo. Nisikilizeni watu watakatifu wa Yesu, niwaambieni ukweli. Unapoingizwa viwango vingine, unapokea kasi nyingine.
Amen.
Na kanisa hili naomba niwape kazi moja kubwa. Ya kwanza hii hapa. Kila mmoja aliyeko hapa, kabla ya mwezi wa 12 huo umeleta mtu huyu
Mmoja
kwa Yesu na umlee akuwe na asali hapa hapa, hiyo unamuona. Na wewe ndio utakuwa ni baba na mama wabatizi. Sawa? Sawa? Nataka kila mmoja hapa, sikuombi hii, nataka kila mmoja kabla ya mwezi wa 12 kuisha, huo umeleta mshirika mmoja na umemlea mpaka amebatizwa, mpaka umesimama naye, amekuwa kiroho. Na mimi nitakuja kuwatembelea hapa katikati mara kadhaa, niwaone hao washirika wapya kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu anakwenda kutufungia booster kanisa hili. Tutakimbia kwa kasi isiyokuwa ya kawaida. Kwenye maongezeko tutaongezeka mpaka watu wanajiuliza, hawa watu wametokea wapi? Kahama ina watu wengi, na hili kanisa linatakiwa lijae viti vikae safu tatu, safu nne, watoto wote wanakaa ibadani kwao, sisi watu wazima tunajaa humu ndani. Ngoja nikupe mfano mgumu huu hapa. Familia ikiwa ya watu wawili, hata fugo yao inakuwa ndogo. Si ni kweli watu? Familia ikishaongezeka, wamekuwa watoto watano wanaokula kabisa, ile sufuria ya fugo inafanyaje? Inaongezeka, inabidi bajeti ya kununua fugo nyingine iwepo. Sawa eh? Chombo cha kupikia ugali kiwe kikubwa, kwa sababu familia imefanyaje? Maana yangu ni hii hapa, niangalie vizuri. Kanisa linapokuwa na idadi ya washirika wengi, na Mungu anaachilia nguvu nyingi ya kuwahudumia wale watu. Wanapokuwa wachache, Mungu anaachilia nguvu chache kulingana na watu wachache walioko pale. Wanapokuwa watu ni wengi, kuna miujiza ambayo haiwezi ikatokea hapa, maana tuko wachache. Nimewambia kitu kigumu sana. Kanisa likiwa kubwa, hata ndoa kanisani zinaongezeka.
Amen.
Maana vijana wanaotaka kuoa wanakuwa wengi, na vijana wanaotaka kuolewa wanakuwa nini? Wengi. Kanisa likiwa kubwa na vijana wasiokuwa na ajira huwa wanapata ajira, kwa sababu kanisa likiongezeka na wenye hela na wenye vyeo na wenye nafasi wanaongezea kanisani. Niwape kitu kigumu kabisa cha mwisho. Iko hivi, kanisa linapokuwa na idadi ya washirika wachache, hata matajiri wanaogopa kuja kusali. Anajua anategemewa kwenye kila kitu. Maana yangu ni ya leta mshirika.
Amen.
Leta mshirika.
Amen.
Leta mtu mmoja. Mungu akufungie spidi ya kimungu kwenye kila kitu, uanze kuleta washirika na useme amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Tumeelewana watu wa Mungu eh? Haya, jambo la tano mwisho, unapoingizwa viwango vingine vipya, viwango vipya, mwamini anaanza kutumiwa na Mungu na matokeo yanakuwa wazi. Mwamini anaanza kutumiwa na Mungu na matokeo yanakuwa nini? Wazi. Mwamini anaanza kutumiwa na Mungu na matokeo yanakuwa nini? Wazi. Ndugu zangu, Petro wakati anafufuliwa na Yesu siku ile ya kwanza baada ya Yesu kufufuka, hatuoni muujiza wote Petro akiufanya.
Kwa sababu ya kiwango cha nguvu alichokipokea. Petro siku ya Pentekoste alipokea kiwango kingine. Tunaona sura ya tatu yake anaombea kiwete na kiwete anatembea. Kiwango kilipoongezeka, Matendo ya Mitume sura ile ya 4 na ule mstari wa 31, tunamuona Petro miujiza inaanza kutokea isiyohesabika. Kiwango kimeongezeka. Ninaomba niongee na kila mmoja aliyoko hapa, yeyote anayeokoka, huwa ukiokoka unabadilika jina, unakuwa ni mtumishi wa Mungu. Kila mmoja, wewe unaimba kwaya, uimbi kwaya, wewe ni mzee wa kanisa, sio mzee wa kanisa, wewe ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kama mtumishi wa Mungu una ahadi ulioahidiwa nayo kwenye Marko sura ya 16 na ule mstari wa 15 kuendelea, anasema mtaweka mikono juu ya nini? Ya wagonjwa na watapata afya. Hiyo ni ahadi ya kila anayeokoka. Kwa maana hiyo, kila anayeokoka ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Wewe uliyeketi hapo, wewe ni mtumishi wa Mungu. Kuwekea mikono wagonjwa sio kazi ya mchungaji, ni kazi ya kila anayeokoka.
Amen.
Kwa maana hiyo, unapoingizwa viwango vingine, level ya kutumiwa na Mungu kwa miujiza inaongezeka, level ya kutumiwa na Mungu inaongezeka.
Amen.
Unajua kuna mtu anaweza akapiga kinanda tu hivi, kinanda kama hivi hapa, akapiga tu kinanda, akipiga tu kinanda, yaani ni kinanda tu, kwa vile utumishi wake ni kinanda tu, unashangaa miujiza inaanza kutokea. Kuna mwingine anaimba tu kwaya au anaimba praise tu, yaani kule kuimba tu praise, yaani kule kuimba tu, akishajitambua ni mtumishi wa Mungu, unaanza kushangaa miujiza, maajabu, uponyaji unaanza kutokea. Mtu wa Mungu, naomba niongee na wewe mtu wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Na leo nitakuombea Roho Mtakatifu akuingize viwango vingine na uanze kutumiwa na Mungu. Mikono yako hiyo isiyo tu mikono ya kulimia mashamba, isiyo tu mikono ya kuhesabu hela, iwe ni mikono ambayo ukimgusa mtu au ameguswa na Mungu mwenyewe. Ukimgusa mtu aione nguvu ya Mungu yenyewe.
Amen.
Wewe ni mtumishi wa Yesu.
Amen.
Kutamani, kubali kulipa gharama ya kuingizwa viwango vingine ili uanze kutumiwa. Ukiwa kazini, tumiwa. Wewe unaofanya kazi kwenye mjini, tembea na karanga zako. Unapomuuzia tu mtu karanga, unapokea mafunuo yako, unapokea mafunuo ambayo yanatesa mtu yule, unamwombea hapo hapo. Kama ni pepo lipo, unalikemea hapo hapo. Ukimaliza unaondoka, amefunguliwa. Unamwambia hakuna kusali popote, kusali kwetu wapi? Betheli. Ongeza amina nyingine. Mchungaji anatokea mbali kwa mjini, mbona kwa waganga wanaenda mbali? Mimi mbali usiniambie, mimi pokea shida yoyote kama jamani ndio msali kwangu mbali, aje alipe gharama. Eti atamtesa, eti atokee Manzese kote kule, atokee kule mpaka ukweli. Sio ni usumbufu, si kuna TAG zingine kama zimechoka. Maana kuna zingine utakaa miezi mitatu hujamuona hata roho, hata hujaona mtakatifu kwa kazi hapo. Unaombea baada hapo, unampenda, unaposali, unamwombea na baraka za Mungu ili anapata hela ya bajaji kila siku ya kusali. Asante na vigelegele, Mungu akubariki. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Damiani kule kwenye mishemishe unashangaa, unaona mtu anasema, mimi nateseka Bwana, ndoa yangu haieleweki, piga magoti hapa. Kuna kijana mmoja nisikie ushuhuda ulinichekesha sana, ulinifurahisha. Kijana amepokea mjazo wa ajabu. Yule kijana akakutana na mtu mmoja mwenye shida, akamshuhudia, akaokoka. Sasa ilikuwa barabarani. Sawa, eh? Kijana akampigisha magoti wapi? Barabarani. Si magari akapiga foleni. Anawaambia jana, sema kwa Mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi, naja kwako, naja kwako. Magari anaendelea pia sala ya toba. Wakashuka kwenye magari, wakamkamata mwombeaji kofi kofi kofi. Mwombewaji akakimbia mbio. Alipokimbia mbio, baba wewe, hatujamaliza sala ya toba, rudi tumalizie. Anamrudisha, anamwambia sala ya toba haijaisha, rudi tumalizie. Unagundua kijana upendo wenyewe wa Mungu, ule wenyewe, ule wenyewe. Natamani Mungu akupe kiwango kingine. Jamani, jengo hili la kanisa ni dogo, mimi naona ni dogo hili, hili ni dogo mno, hili ni dogo Damiani, mkiamua hili ni dogo, hili ni dogo, hili ni dogo. Na Mungu amewabariki na spika mbili. Jamani, mpaka mnawapa hadi mix na kinanda kikubwa kupata cha kwangu. Hey, na monita kabisa. Hivi ni madudu ya kuyachukua kila siku jioni, zamu pale, zamu. Zamu ya huyu hapa ndani jiandae, zamu kijao fulani mpaka jioni. Kila moja moja unapangiana zamu ya miezi 6. Unamwandaa mtu aombe vizuri, akisimama atoe madhihirisho. Sema amina. Na mimi naweza nikawaagiza, kwa sababu mchungaji kiongozi wenu babangu, mimi nikawaagiza, wekeni ratiba vijana wa CS. Vijana wa CS sio sikukuu tu, unakuwa siku ya sikukuu na washangonjera. Ngonjera vijana wa CS. Hapana. Moja ya ajenda na makusudi ya vijana ni ushuhudiaji na kuwaleta watu kwa Yesu. Beba spika, nendeni kwa utamaduni muombe kibali cha mikutano midogo midogo ya miezi 6. Bebeni spika hizi na mnaweza mkachongesha magirili mengine makubwa kufika saizi hii hapa. Mnatundika maspika juu, zingine spika juu, na kamoja kamoja pale. Anahubiri mwinjilisti mmoja, ana kichwa cha ujumbe kinachosema kwa Yesu yote yanawezekana. Anahubiri pale, unashangaa na wingu linashuka na watu wanaponywa na watu wanaokoka. Wakiokoka mnawafuatilia, mnawaleta kanisani. Jamani, jengo hili ni dogo sana, tukiamua hili jengo ni dogo. Ongeza amina. Nasema hii wiki ni ya WWK. WWK na Pangani. Anaanzia wa kwanza leo, wa pili, na ukisimama hakuna maneno maneno. Na mshukuru Mungu, Mungu amenipa mume mzuri, tunajua una mume mzuri. Haya kwako kando kushoto, tunataka habari njema za Yesu Kristo, ya kwamba Yesu anaponya, Yesu anaokoa na Yesu anarudi tena. Sema amina kwa jina la Yesu. Na akiokoka mnamng'ang'ania kama wale siafu wa kijijini wale wakubwa. Akikamata ngala haondoki mpaka unamuua. Akiokoka fuatilia kweli kweli mpaka anyooke.
Amina.
Yaani mtu akiokoka unaye tu jioni nyumbani kwake, kesho kutwa upo, kesho kutwa upo. Akizembea uko sina nguo, mnachanga changa, maana wengine mna nguo za tangu 2008 mpaka leo zimo ndani. Ndio dalili ya umaskini. Unazo zote mle nyumbani, nguo za unazibeba, unawapelekea wale wamama waongofu wapya, hawana viatu, unaenda kununua yebo nzuri, unawapa. Natamani hiyo roho iwaingie kila moja. Tulete watu wengi kwa Yesu, tulete wanaume wengi kwa Yesu, tulete wababa wengi kwa Yesu, na inawezekana kwa jina la Yesu, na Mungu atakutumia. Upako unao, mimi nimekuja kuongeza tu neema unayo wewe. Siku na ulipewa neema ya ajabu, ile kuitibua tu hiyo neema. Yaani wewe una upako wewe. Ay. Hebu mtu mmoja anayempenda Yesu aseme amen. Betheli, Betheli, Betheli. Nawaita kwa jina la Bwana. Betheli, Betheli, Betheli.
Hallelujah.
Ni saa yenu ya kuinuka tena.
Amen.
Inatakiwa tuwashe moto mpaka waangalizi waseme ninyi mnafanya fanyaje, mbona watu wanaongezeka?
Amen.
Mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache, na hao wachache wengi ni wavivu, wanakaa kwenye viti. Leta mtu sawa kwa Mungu.
Amen.
Natamani kila mmoja alete mtu, na Mungu atakutumia kiwango kipya, Kinaambatana na madhihirisho mapya.
Amen.
Upako mpya unaambatana na mafuta mapya kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya kusema hayo, natamani leo tukaombe na watu walio serious ambao wako tayari kulipa gharama. Sawa eh? Sasa mtu mimi nimeshajaa tayari, inanitosha. Kama inakutosha basi, wengine hatujatosheka bado. Una kiwango, natamani kiongezeke. Sema amen.
Amen.
Kama wakati na wale huyo akinanda kuja hapa mbele, niwafundishe kanuni hapa ya mwisho. Zaburi sura ya 81. Hiyo usiandike. Hiyo naiongea tu mimi mwenyewe. Zaburi 81 mstari wa 10. Inasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri. Anasema fungua kinywa chako sana, nami nitafanyaje? Nitakijaza. Sawa eh? Unapotaka neema mpya, kubali kulipa gharama ya kutoa sauti, mwambie Baba nataka. Sawa eh? Kanuni ya pili, wingu likishuka, muulize Mungu, kwenye wingu hili kipi cha kwangu? Sawa eh? Haya, usimame tukafanye makubwa hapa kwa ajili ya Bwana. Alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Roho yote yanawezekana. Fumba macho. Ipo Ashike mwanaume mwenzie, mwanamke ashike mwanamke mwenzie. Mwanaume ashike mwanaume mwenzie, mwanaume ashike mwanaume mwenzie. Ukiwa umemshika mkono mwenzio, kuna nguvu inapenya kwenye mikono. Kuna nguvu inapenya kwenye mikono. Kuna nguvu ya Yesu inapenya kwenye mikono. Yaliyoshindikana, yaliyoshindikana, yaliyoshindikana yanawezekana. Yaliyoshindikana kwenye ukoo wenu yanawezekana. Roho yupo, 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 yupo. Ukimshika mkono jirani yako, endelea kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha. Zora kapara kapara masaya. Tata tata shakatapa ikatara bakaya ela masala bakaya shakatata shona bakaya. Kuna kijana yuko mahali hapa, ana magumu anayo, yameshindikana, yameshindikana. Yule pale moto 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 paragatoish shakata antakaparaba eyamaka sheragaba pandagamaka yakato paka shakata shandamakara makaya. Holy Ghost. Landa Masaya. Naomba ujue kinanda. Shakapa, shakata, enabaka, shorabaka, enaba. Naomba praise ingine kazi msaidie kuweka mikono. Neema iko juu yenu, iko juu yenu. Wazee wa kanisa nisaidie, wengine mwekea mikono. Itakapa. Kuna viwango vingine, kile kiwango ambacho Petro aliomba ardhi ikapinga, ardhi ikatikisika. Naiona hiyo neema, naiona hiyo neema, naiona hiyo neema, naiona hiyo neema, naiona dada pale pale. Ndio, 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 ndio. Ni saa ya kazi, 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 ni saa ya kazi. Karabakata, shekapata, henabaka, shorabaka, pandabaka, jakata, rakata, jakata. Wengine usishangae, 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 yaliyoshindikana mgambo, yaliyoshindikana mgambo yote yanamalizika. Bandagaba, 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 rakapa. Damiani, kuna neema inashuka kwako, naiona. Hiyapo, hiyapo, hiyapo. Paragashira makaya. Sokata, shandabaka, yaliyoshindikana, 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 msaidie, yaliyoshindikana, yaliyoshindikana. Leo ameshuka, ana sindano yake, ana sindano yake, ana sindano yake, ana sindano yake. Elakaparagamaka. Kandanamaka, kandanamaka, shakapaka, rakapaka, shakapaka, inamakaraba, selakataraba, shakataka, yakapaka. Wengine nena kwa lugha, shakatarabaka, shakataka, eragabakabaka, shakapakata, paragaba, shakarababa. Hey! Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Rakapaka, shakapaka, pakapa, hena makaya. Njoo, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele. Makaba. Taradabaka, shakapaka, yakapaka, shakapaka. Kuna mtu mmoja yuko hapa. Wewe wengine mnakuja mbele, nyosha mikono yako. Raise up your hands, raise up your hands. Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu. Usije kimazoea, njoo kama mtu unamaanisha. Rakatakata. Kuna wengine ukoo wenu, kuna mambo yameshindikana kwenye ukoo wako, kuna mambo yameshindikana kwenye ukoo wako. Makapaka, shakapaka, yapo nguvu, yapo, yapo, inashuka. Rakata, aya, shakanama, hamsalimiani kwenye ukoo wenu, hamsalimiani, hampatani. Hiyo neema inashuka juu yako, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema.
Unaanzisha biashara hazipigi hatua, unaanzisha kazi haiendi. Ewe giza, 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 giza juu ya biashara hiyo, lakapa zolagabaka yapo nguvu. Nyosha mikono vizuri, nyosha mikono vizuri juu, juu kwa Bwana, juu kwa Bwana, juu kwa Bwana. Unaanzisha mambo hayaendi. 1, 2, 3, 3, 3. Sema gaba manda gaba taragabakas wina manamaka. Hiyo giza inaondolewa kwenye biashara zako, hiyo giza inaondolewa kwenye mikono yako. Mikono inawaka moto, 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 moto. Mandagarabakas. Naomba wasaidie wasiamkie vizuri vibaya watu wengine. Darararabash. Darararabash. Wengine na mgogoro kwenye ndoa yako, una mgogoro kwenye ndoa. Yule roho amewaponya wengine, roho amewaponya wengine, anashuka juu yako, yule pale, yule pale, yule pale, yule pale, yule pale, yule pale, yule pale. Sakabarabaka aina mashona kapa mama jinsi unamwona huyu, saidia kwa jina la Yesu. Jandakadagabaka, jandakadagabaka, haka haka haka. Mweke chini. Panda bagada, leka bagada, jandabayo, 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 jandabayo. Ndoa inaponywa wewe, hii hapo inaponywa. Wengine una mtoto anakusumbua, kuna upako unaobadilisha watoto wako, hata kama wako shuleni, hata kama wako mbali na wewe, wanakuazika, wanakuliza machozi wanao wanakuliza machozi, machozi, machozi wanao, unasumbuka na wanao wanakuliza kwa sababu ya tabia. Mandagataragadabashi, wapo upako unashuka juu yako na juu ya mtoto wako, kokote kunaliko, kokote kunaliko, kokote kunaliko. Aya magabaka, jakabaka, jakabaka, shemagabakash. Mwingine anaota ndoto mbaya, unaota ndoto mbaya, unaota ndoto mbaya. Jakata paragadash elianabaka. Achia, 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 achia. Ni saa ya kazi, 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 ni saa ya kazi. Nandagabaka, jakadabaka, ragaba, eirabaga, eirabaka, paka, paka, ikaba, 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 ikaba. Roho Bwana, Roho Bwana, una jambo gani jingine? Hili hapa, hili.
Upako ni kwa ajili ya ndoa yako na uzao wako. Mimi sijui yanaendelea na sijui nini kwako, lakini huwa anajua it is for you and your marriage and your family. Fire! Holy Ghost. Huo moto unaenda kwa mtoto wako mmoja baada ya mwingine, unaenda kwa mume wako popote pale alipo. Holy Ghost. Mantakataraba. Shakado sakada mandagade ragaba. Imekwisha kwa jina la Yesu. Imekwisha kwa jina la Yesu. Imekwisha. Power the Holy Ghost. Aya nagatora kapaya. Kaka imekwisha. Power Holy Ghost. Natakaba. Dada imekwisha. Pokea majibu yako yote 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 yote. Imekwisha, imekwisha. Pakatoshika rakatakata mantakato jatakata. Dada, imekwisha, imekwisha, imekwisha. Mungu atakuheshimisha na kila aliyekujua atakusahau. Power Holy Ghost. Imekwisha. Paradabas mantakata. Dada, furahia hayo maisha, hayo ni ya kwako, ni ya kwako. Power Holy Ghost. Paragalabakaya. Hayo maisha kuteseka mwisho leo, nenda mwisho leo, mwisho ni leo. Hayo maisha kufanya kazi nyingi, matokeo kidogo, mwisho leo. In Jesus name. Matoliga bagatana na iwe kwako, mikono yako ikabarikiwe na kila utendalo ikafanikiwe. Mandaragalabakaya Masaya, ninakubariki kwa utajiri mwingi kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Dada, fikia hatima yako leo. Power Holy Ghost akapara kadabakaya antakato pakatakata zakatakata. Hatima yako ni kubwa dada, wewe ulizaliwa na ajenda kubwa, umezaliwa na ajenda kubwa, na iwe kwako mwanangu, na iwe kwako binti yangu. Taradabakara ikatukutu jantakatoza yantakata. Uliyembeba ni mtumishi wa Yesu aliyeandaa mapiga mafuta mengi mtoto uliyembeba huyu, uliyembeba huyu, uliyembeba kama vile Yeremia alivyochagua toka tumboni mwa mamaye. I bless you right now. Fire! Holy Ghost. Sakato jakata imekuwa mwanangu, barikiwe in Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Yesu akupe hatua mpya, hatua mpya, hatua mpya, hatua mpya, hatua mpya. Tutututu jakatakati rakatapa ikotosa randosh ikarabasaya aikumbuke na ndoa yako na uzao wako randoro shakata yantakarabasi. Kuna jambo kubwa hapa nataka tulifanye tena. Dada, imekuwa kwa jina la Yesu, imekuwa kwa jina la Yesu. Taradabasakata taradabas tututi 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 karadabasi taradabaya idoshiteba mantakato rakatarabaya mandarabashe ikaradabaya taradabasi mandabasa mandabasa itatarabasaya ikotorodobosa yantakatapasa ikoradabayande antakata marabasa.
Nashangazwa na rehema zako Yesu, Asante kwa rehema, nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa wema. Nashangazwa, nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa nashangazwa, nashangazwa na upendo, na upendo wako Yesu, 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 asante kwa nashangazwa, nashangazwa na huruma, na huruma zako Yesu, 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 asante kwa.
Naomba kama upo kwenye ukuta wa kanisa, kamata ukuta wa kanisa. Tunaomba juu ya maongezeko ya kanisa hili, maongezeko ya kanisa hili, maongezeko ya namba. Nazungumzia maongezeko ya namba, maongezeko ya kiroho, maongezeko ya kiuchumi kwa kanisa hili. Kamata ukuta, nena kwa lugha, tamka neno juu, tamka neno juu ya maongezeko ya kanisa hili. Rantarabaya tera mashara tetataraba matakaraba. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, kwa nguvu ulionayo ya ukuta watu. Umeshajitambua ndani na neema kubwa. Taraba shatakataraba mantakaraba shararaba mantakase maradaba. Maongezeko, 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 maongezeko. Na waita wanaume kwa wanawake, maongezeko.